Iwe nzuri au hali nzuri iwe mbaya. Unanielewa? Kwa hiyo kinywa cha mtu, unavyotumia kinywa, lazima ujue, je, hiki kinywa ninakitumia ili niweze kubadilisha hali mbaya iwe nzuri au hali nzuri iwe mbaya. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana wakati unatumia kinywa. Kwa kinywa cha mtu huwa ndio ambacho kina uwezo wa kubadilisha maisha yake, wa kubadilisha kesho yake, wa kubadilisha aina yake, wa kubadilisha tabia yake. Kwa hiyo mtu huwa anaangalia kwanza maneno yanayotoka ndani ya kinywa cha mtu, anatafsiri aina ya tabia ya mtu alionayo. Amen. Yaani aina ya tabia ya mtu alionayo yanatafsiriwa kutokana na kinywa cha mtu ambacho mtu anakitumia. Anaongea maneno gani? Anazungumza nini? Je, ni msengenyaji? Je, ana matusi? Je, anazungumza mema? Je, anazungumza mabaya? Je, anazungumza mazuri? Maanake kinywa chake, yani yatavyosikiwa tu kwenye sikio la mtu, mtu fulani anatambua kwa aina huyo mtu sipaswi kuambatana naye. Amen. Amen. Kwa hiyo unatafuta mtu wa kuambatana naye kutokana na kinywa anavyokitumia. Amen, amen. Kwa hiyo sio unaambatana tu na mtu, unaenda naye tu akati kinywa chake anakitumia vibaya. Unanielewa? Unaelewa? Kwa hiyo Mungu akaona umuhimu wa kutumia kinywa. Ukumbuke kwamba Mungu ni roho. Hebu sema Mungu ni roho. Kwa hiyo kama Mungu ni roho na roho hiyo hiyo ina kinywa chake, ndio ambayo leo tunataka tuizungumzie leo, kinywa cha Bwana. Na Bwana tunamzungumzia hapa yupo rohoni. Amen. Anatafuta kinywa cha mtu apate kukitumia. Unanielewa? Yupo rohoni lakini anatafuta tafuta tu kinywa cha mtu apate kukitumia. Anatafuta ni sehemu gani hicho kinywa nitakipata ili ikapate kutumika. Kwa Mungu huwa anaachilia kinywa chake kiende kwa watu wake, kiende kwa wanawake, huyo mtu apate kutumia kinywa. Unaelewa? Unaelewa? Kwa hiyo anaachilia kinywa chake, anagawa. Hebu sema anagawa. Sema anagawa. Anaweza kukugawa wewe, anaweza kumgawa mtoto, anaweza kumgawa kijana, anaweza kumgawa mzee. Andika, haangalii umri, haangalii chochote, haangalii una pesa, haangalii una mali, haangalii una kila kitu. Anaangalia kwamba huyu mtu nataka nidondoshee pale sehemu fulani, nataka nidondoshee na mlangano, nataka nidondoshee leo namba 1, namba 2, namba 3, lakini kwa kinywa cha aina fulani. Anachagua kinywa cha Elia, anaweka ndani yake. Anachagua kinywa cha Musa, anaweka ndani yako. Mungu akupe kinywa chenye nguvu katika jina la Yesu. Amen, amen. Amen, amen. Mungu akupe kinywa chenye nguvu. Mungu akupe kinywa cha Bwana. Kinywa cha Bwana kinaishi ndani ya watu. Usidanganyike na mtu aseme vile, Bwana nataka nimsikilize Bwana. Nataka nimsikilize Bwana. Bwana huwa anasikiliza kutokana na vinywa vya watumishi wake. Unanielewa? Unanielewa? Kama utadharau kinywa cha mtumishi wako, maana yake umemdharau Bwana, umedharau sauti yake, umedharau uwezo wake, umedharau nguvu zake, umedharau mamlaka yake, umedharau unabii wake. Bwana huwa anazungumza kutokana na kinywa cha mtumishi wake. Nitamsubiria Bwana anioteshe, namsubiria Bwana anizungumzishe, nasubiria Bwana aniongeleshe. Wewe utasubiria sana kwamba namsubiria Bwana. Hata hivyo Bwana huwa anamtokea mtu mmoja kwa ajili ya taifa, huwa anamtokea mtu mmoja kwa ajili ya dunia nzima, huwa anamtokea mtu mmoja. Alimtokea mtu mmoja anaitwa Sauli kwa ajili ya wana wa Israeli, kwa ajili ya kutumika, kwa ajili ya kwenda mbali, kwa ajili ya kuzunguka nchi. Akamtokea mtu huyo tu, ikatosha. Huyo akasambaza injili kila mahali, akaenda akatembea kila mahali, akazunguka kila mahali, akaandika vitabu vitano, lakini alimtokea siku moja. Na wewe ukisema hivi, ngoja nikeshe, nisubiri Bwana anitokee, hata kutokea ameshakutokea kwa kinywa cha mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Ameshakutokea katika jina la Yesu. Amen, amen. Amen, amen. Hebu sema kinywa cha Bwana. Kinywa cha Bwana. Kwa hiyo sasa unakiona kinywa cha Bwana. Bwana anatumia kinywa. Ukisoma kule kwenye kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 36 utaona kwamba Bwana Anazungumza, anasema mambo yanatokea, anasema mambo yanakuwa. Mwisho wa siku Bwana anaona yale aliyoyafanya. Na wewe useme kuanzia leo, anza kubadilisha maisha yako, anza kusema maisha yako kupitia kinywa chako kwanza. Anza kuzungumza, zungumza maisha yako, zungumza watoto wako. Unaingia kwenye mambo ya roho, unasema nawageuza, nawabadilisha watoto wangu, nabadilisha tabia zao. Unatumia mdomo wako, unatumia kinywa chako, unasema Mungu umenipa kinywa ili niatamke mema kwa watoto wangu. Mungu umenipa kinywa ili niatamke mema kwenye maisha yangu. Mungu umenipa kinywa ili niatamke, sio utamke laana, sio utamke matusi, sio utamke masengenyo. Sio kinywa cha Bwana hicho. Kinywa cha Bwana kina nena leo mema katika jina la Yesu. Mungu akupe kinywa. Kinywa cha Bwana kinaishi ndani yako. Kinywa cha Bwana kina nguvu. Kinywa cha Bwana kina uwezo. Kinatembea katikati yako. Amen, amen. Amen, amen. Kinywa, kama mtu angeweza kutumia kinywa vizuri, angebadilisha vizuri maisha yake. Mimi kuna wakati huwa naangalia nasema, jamani sina fedha, wala sina chochote hapa, sina watu, lakini nikitamka nakuta kuna mambo yanatokea. Nikitamka nakuta kuna mambo yanaibuka. Nikitamka nakuta kuna mambo yanatokea. Kumbe kinywa ukitumia vizuri, kuna mambo unaweza kubadilisha bila fedha, bila mali, bila chochote, bila watu. Maana kinywa chako wewe inabidi ukitumie kwa uzuri kwa jina la Yesu. Amen, amen. Amen, amen. Hebu sema, mwambie mwenzako, wewe kinywa chako kitumiaje? Unajua wazazi wengi, mimi nafundisha, mimi na huwa nawaambia walimu wenzangu, usitukane mtoto wa mwenzako. Kwa nini? Ukitukana mtoto wa mwenzako ni bora ukachukua fimbo ukamchapa pap pap pap, kwa sababu fimbo haina nguvu ya kubadilisha au ubaya ule mtoto. Unanielewa? Sasa unaposema wewe mtoto umbwa wewe, nawaambia ile neno umbwa linaenda linaangalia kwamba huyu ni mbwa kweli, linaona kuwa mbwa, linageuka linaenda kwa mtoto wake, linameza mtoto wake. Mtoto wa mwalimu anakuwa ana tabia ambazo hazieleweki eleweki, kwa sababu aliwatamkia watoto wa wenzake mbwa, kwa sababu aliwatamkia watoto wa malaika mabaya. Na mimi nataka nikwambie hivi, usiwe kama yule katika jina la Yesu Kristo. Tamkia watoto wenzako mema, uwe na kinywa chenye nguvu, ili watoto wako na wapate mema kwa jina la Yesu. Amen, amen. Sasa kuna mtu anasema hivi, jamani, mbona watoto wangu wana tabia mbovu mbovu? Wewe ushawahi kujiuliza ulitamkia nini kwa watoto wako? Kwa watoto wenzako? Uliwasemea nini kwa watoto wenzako? Uliwazungumzia nini kwa watoto wenzako? Ushawahi kujiuliza? Maana yake ni kwamba yalienda yale uliyotamkia yakasema, huyu sio mbwa, huyu sio kenge. Ngoja nigeuke niende nikawalambe watoto wake wa makenge. Na mimi nataka nikwambie hivi, usiwe mmoja wao katika jina la Yesu. Amen, amen. Usiwe mmoja wao. Sema mimi sitakuwa mmoja wao. Sema mimi nina kinywa cha Bwana. Kinywa cha Bwana kimetumwa ili kibariki, ili kinene mema kwa jina la Yesu. Amen, amen. Hicho ndio kinywa cha nani? Cha Bwana. Hebu sema kinywa cha Bwana. Kinywa cha Bwana. Kwa hiyo Mungu huwa anaachia nyota. Yeye ni Bwana, ana kinywa chake. Lakini Bwana yupo mbinguni. Sema yupo mbinguni. Kwa hiyo hapa chini ana wasaidizi zake ambao ndio wewe. Ana watu wake, ana watoto wake ambao ndio wewe. Anawagaia vinywa vyenye nguvu. Anashusha vinywa vyenye nguvu. Mtu fulani anakuwa ana kinywa, lakini kinywa chake kina nguvu, kina uwezo, kina mamlaka. Akisema jambo linakuwa. Na wewe ukisema jambo linakuwa. Sema kuna kahofu fulani fulani hivi huwa kanajitokeza tokeza. Je, itakuwa kweli? Je, itafanyika kweli? Nakwambia kweli itafanikiwa, itakuwa. Kwa sababu hata Mungu alisema pasipo kuwa na chochote, hakukuwa na mlima, hakukuwa na chochote. Maanake Mungu asema hivi, roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji, imetulia hivi, hakuna chochote, hakuna ardhi, hakuna mimea. Mungu akasema iwe ardhi, iwe nchi, ikawa. Na mimi nataka nikwambie, ukisema inakuwa. Inafanyaje? Inakuwa. Amen. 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 Kwa hiyo kuna watu wana vinywa vyenye nguvu, sema vinywa vyenye nguvu, ila vimefungwa. Umeelewa?
Yaani ana kinywa chenye nguvu ila kimefungwa. Mwingine ana kinywa chenye nguvu ila kimeibiwa, kinatumika mahali, kinatendeka mahali. Kuna kamchai kamoja, kuna kamganga kamoja kanakitumia kuogea watu. Kuna kamchai kamoja kanakitumia kutamkia mambo yake yafanikiwe, yaibuke, yaendelee. Na mimi nataka nikwambie hivi, leo tutakwenda kunyang'anya vinywa vyote ambavyo vimechukuliwa, ambavyo vimeibwa, tutumie kwa jina la Yesu Kristo. Zile nyota za watoto nyota kurudi tena kwa jina la Yesu. Sema amen, rudisha kwa jina la Yesu. Sema rudisha kwa jina la Yesu. Kuna wakati mmoja pale shuleni, wakati mimi pale tunafundisha fundisha, kuna wakati mmoja kuna mzee mmoja ambaye ni mwalimu mwenzetu. Unanisikia? Unanisikia? Ni mwalimu mwenzetu amejifanya ameteka kinywa, yeye akisema jambo pale ofisini mpaka mkuu anamtetemekea. Nikasema sio kwangu. Nikasema sio kwangu. Mimi sitakutegemea, nitakunyang'anya na nitakupokonya. Nikapiga mpaka kinywa chake tukanyang'anya, mpaka kinywa chake tukapokonya. Akasema kama ndio mkuu msaidizi, basi yote mimi nayaacha leo. Mimi naacha leo. Akaenda akamkabidhi mwanangu, chukua ukuu msaidizi huu hapa. Mimi hapa, mimi siwezi kuendelea nao. Chukua, chukua, mimi siwezi kuendelea nao. Yule akawa ndio msemaji, yule akawa mzungumzaji. Hivi anapotamka leo ndio mkuu wetu wa shule amepokea kinywa chenye nguvu. Ndio amepokea kinywa cha nguvu katika jina la Yesu. Chapa chapa chata. Kaya ndio kupo chapa la baba. Hey hey hey. Hey hey. Hey. Kinywa chenye nguvu. Mwambie mwenzako kinywa chenye nguvu. Nini kinatoka kwa Bwana? Sema kinatoka kwa Bwana. Kwa hiyo ukaona kama mtu hakaendi kanisani, kanaenda kwa waganga tu kila leo, lakini kakitamka tu kanasikilizwa kila mahali, ujue kameiba vinywa vya watu. Sogea pale, nyang'anya vile vinywa, pokonya vile vinywa, chukua vile vinywa, beba vile vinywa, chukua vile vinywa. Utashangaa watu wanaanza kugeukia wewe, wanaanza kusikiliza wewe, wanaanza kutazama wewe. Utaongea maneno lakini utaona kama ni ya kawaida, lakini watu waone ukawaida ndani yake, wanaona ukuu wa maneno ndani yake, wanaona ukuu uweza ndani yake katika jina la Yesu. Amen, amen. Amen, amen. Hebu fungua